Kwa kweli miaka miwili ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan mambo makubwa yamefanyika. Kwanza nyote mashahidi, tuna ile miradi ya mkakati. Tulikuwa na mradi wa Mwalimu Nyerere pale wa umeme Rufiji, tuna mradi wa reli SGR. Wengi tulijua kwamba miradi hii haiwezi kwenda kwa kasi, lakini kwa kiasi kikubwa wote mashahidi, miradi hii imefanya vizuri sana. Ule mradi wa Mwalimu Nyerere tulikuwa tunatarajia maji yatajaa miaka mitatu, lakini tunaambiwa sasa hivi mwaka mmoja tu wa kwanza, lakini hali ya maji ni nzuri sana. Lakini ukija kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, nyote mashahidi, sasa hivi Tanzania karibu yote unakwenda na barabara za lami. Hapa Dar es Salaam usiseme, nilipokuwa mbunge tulikuwa na ule mradi wa kwanza wa DMDP ule uliojenga mabarabara mazuri ya lami. Tumemuomba mama kusita, Dar es Salaam katupa DMDP awamu ya pili. Kwa hiyo mtarajie Dar es Salaam ndani ya miaka miwili ijayo itabadilika sana. Yale mabarabara mazuri mnaona Kijichi, mnaona Temeke kule Yombo, mnayaona huku chini Kunduchi huku yanajengwa sasa kila eneo. Ubungo kulikuwa na shida barabara, sasa zinajengwa barabara zile za lami. Kigamboni kulikuwa na shida barabara, zinajengwa barabara za lami. Na kwa ujumla awamu ya pili inachukua karibu Dar es Salaam nzima tutakuwa na barabara ya lami. Lakini nyote mashahidi, vituo vya afya kila kata tuna vituo vya afya vya kisasa. Shule msiseme, shule za msingi, shule za sekondari, tumeamua kujenga shule za gorofa sasa. Kwa hiyo Dar es Salaam sasa inakwenda kwa kasi, mashule mazuri, lakini madawa ya kutosha, madaktari wengi, pamoja na serikali inaongeza wengine wa kutosha, walimu na muda si mrefu wataajiriwa walimu wengi kuhakikisha wanatosheleza kwenye shule zetu. Kwa hiyo tunakwenda vizuri vizuri sana. Na mimi leo niseme nataka kupongeza hii taasisi ya watetezi wa mama. Kwa kweli tunawaona sasa wako Tanzania nzima wanasema juu ya mama, wanasema juu ya mama, na leo nyote mashahidi. Mimi nimealikwa jana tu, lakini nilipoambiwa swala la mama, swala la watetezi wa mama, nimesema lazima nije. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Lakini nachotaka kusema kimoja tu kwa Watanzania.
Jina naitwa Saidi Khatibu Masa, ni mwenyekiti wa Tanga mjini wa taasisi hii tulioivaa, tunayoipenda, mnayoiona hapa, mtetezi wa mama. Tunamaanisha kwamba ni watetezi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuko hapa katika viwanja hivi kwa ajili ya uzinduzi wa taasisi yetu. Taasisi yetu inalenga kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusapoti kazi zake zote anazozifanya. Zipo chokochoko mbalimbali, wapo watu mbalimbali ambao hawazioni juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tukae tunainuka kusema kwamba tutawalazimisha aidha kwa utaratibu mzuri au kwa kuwaelimisha ili wafahamu juhudi ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazozifanya. Na ndio maana tumesimika taasisi hii kuhakikisha kwamba mama anachaguliwa kwa kishindo 2025, na wale ambao wanampinga mama tutakwenda kuwaambia kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.